Jakaya Kikwete amesema Tanzania inapiga hatua ya kukuza urafiki wake na Msumbiji kwa kushirikiana katika masuala ya kiuchumi baada ya urafiki wa kisiasa kukomaa. Rais Kikwete amesema hayo katika dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi katika makazi ya rais katika mji mkuu wa Msumbiji Maputo, ambapo Rais Kikwete amesema uwepo wa gesi katika nchi hizo mbili kutaimarisha masuala ya kiuchumi kwa nchi hizo. Mwandishi wetu Edward Kondela aliyoko mjini Maputo nchini Msumbiji ametutumia taarifa ifuatayo.
Hii ni ziara maalum ambayo Rais Kikwete anasema ni ya mwisho kwake kuzuru nchini Msumbiji kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akisisitiza urafiki kati ya Tanzania na Msumbiji unabidi uimarishwe zaidi baada ya kupatikana kwa gesi katika nchi hizo mbili. Akizungumza katika dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa kwa ajili yake katika siku ya kwanza ziara yake nchini Msumbiji na Rais Filipe Nyusi wa nchi hiyo, Rais Kikwete amesema nchi hizo zimeimarisha urafiki wao kwenye masuala ya kisiasa, hivyo ni vyema zikajiimarisha pia kwenye uchumi.
We agreed that a lot of landmark achievements have been made, but we must do more to take our relations to even greater heights. As we reflected on the way forward, there was meeting of minds that we ought to translate our strong political relations into stronger economic and trade relations.
Aidha, Rais Kikwete amesema ana uhakika mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli atashinda urais katika uchaguzi mkuu baadaye mwezi huu, hivyo kuzidi kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Msumbiji kupitia vyama vikongwe vya siasa vya CCM na Frelimo. Kwa upande wake, Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema anaiona Tanzania na uongozi wake kupitia Rais Kikwete ni nchi iliyoimarisha mahusiano mazuri ya kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali katika nchi hizo. Awali Rais Kikwete alipata nafasi ya kutembelea ikulu ya Rais wa Msumbiji na kuwa na mazungumzo ya faragha na mwenyeji wake Rais Filipe Nyusi wa nchi hiyo, na baadaye kutembelea makao makuu ya chama kikuu cha siasa nchini Msumbiji cha Frelimo na kukutana na wanachama ambao walimpongeza kwa uongozi wake kama mwenyekiti wa CCM aliyekiimarisha chama chake, huku Rais Kikwete akimhakikishia mwenyekiti wa Frelimo Filipe Nyusi kuwa uhusiano wa CCM na Frelimo utazidi kuimarika. Rais Kikwete anakamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Msumbiji kwa kutembelea mji wa Pemba uliopo katika mkoa wa Cabo Delgado, ambapo anatarajiwa kuzungumza na Watanzania waishio nchini Msumbiji kabla ya kurejea nchini Tanzania. Edward Kondela, TBC, Maputo, Msumbiji.